Huu msitu una madini mengi sana kabisa.
Pori la Simba hapo. Sasa
Pori la Simba. Nimeona kuna ujumbe pale Ibra
Ibra Nyange, huyu ni manager wa Kiduku we.
Ah!
Kuna maeneo tofauti, kuna Ibra Nyange, kuna Mwenga Gablama pale, kuna sehemu inaitwa Samia. Umeona bwana. Hapa ni Magufuli site hapa.
Magufuli site. Hapa ni kwa nini Magufuli?
Ah, tunathamini mchango wake. Ni mmoja wa viongozi walioondoka duniani na mchango wake tunauthamini. Na ndio maana pia tunakwambia kuna sehemu ya Mzee Mwinyi tumeiweka kule, kuna sehemu ya Nyerere Square iko kule nyuma kule. Daktari Samia ndio yuko sasa hivi na tunaona na mmempa nafasi kwa sababu Mama Samia amepokea nchi kwenye mazingira magumu. Mimi hilo nalithamini sana kwamba haijai kutokea madarakani. Kwa kila mtu alisi pengine nchi itakwenda wapi. Kibao cha Samia kipo hapa, nadhani si kimedondokea wapi, lakini huwa kipo hapa, ndio Samia hapa hapa. Ili eneo la Samia ili. Kuna eneo la Sokoine. Hiyo bendera ya Simba.
Yes.
Lakini hapa tumeweka Samia pia kwa sababu ni mbele ya nyumba. Kwa unajua Samia ni mama.
Ni mama.
Mama ni mlezi. Mama ni mkaribishaji wa wageni. Mama mwema yote ndio anakuja nyumbani. Kwa ndio tumesema sehemu hii tunaita Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya heshima ya mama. Na Nyerere Square ipo kule nyuma. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba kila eneo tunampa mtu ambaye ana kitu alikifanya. Kuna pia eneo la Dr. Remmy Ongala kule karibu na mfereji, kwa sababu na mchango wa Dr. Remmy unajulikana kwenye nchi hii kwa mama mwanamuziki ambaye aliweza kuimba mambo mengi yani chanya kuhusu jamii, kuhusu siasa, uchumi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani najaribu kumpa mtu heshima kutokana na kile alichokifanya. Kwa hiyo karibu eneo la Daktari Samia.
Okay. Afande, umekuwa na mtazamo chanya mara nyingi, lakini pia umekuwa na mtazamo asi kwenye baadhi ya vitu.
Yeah.
Sasa vya kisiasa na umekuwa ni mtu ambaye uko straightforward kwenye baadhi ya issues. Kuona una appreciate viongozi ambao wamewahi kufanya mambo makubwa kwenye nchi. Imekuwa ina mtazamo tofauti kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanafanya unawakosoa, lakini kuna baadhi ya vitu wanafanya
ndio hivyo ilivyo. Unajua niliimba kwenye mtazamo, nyimbo yangu ya mtazamo. Bora ukemee mabaya na usifie mazuri, ni mtazamo zamo. Bora ukemee mabaya na usifie. Huo ndio binadamu. Sababu hakuna aliyokamilika. Tumeumbwa katika udhaifu mwingi. Kwa hiyo kuna mahali mtu anakosea. Lakini mara nyingi mtu muungwana anaangalia wingi wa mambo. Kama je, udhaifu na ukamilifu upi mwingi? Unagundua ukamilifu ni mwingi, basi moja kwa moja utakuwa ufunike ule udhaifu wake. Tazama ukamilifu wake. Kwa mimi naamini kwenye kutazama ukamilifu zaidi. Udhaifu na utazama kile na kidogo na uacha. Ukamilifu na unaangalia. Ndio maana unaona namzungumzia kiongozi kwa ukamilifu wake. Hata tukisema Magufuli, Nyerere walikuwa na udhaifu. Tukisema Samia ni binadamu, lakini ukamilifu wake ukoje? Ni mwingi zaidi. Kama ukamilifu ni mwingi, basi unampa heshima yake. Kitu kama hicho.